Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, wewe utakuwa unapata taarifa kemkem za kimichezo, burudani na uchambuzi pindi tu ambapo ukiwa umeweza kusubscribe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa katika wale watu miongoni wa kwanza ambao watakuwa wakiweza kupata taarifa popote wanapokuwepo, iwe Tanzania ama iwe nje ya Tanzania. Basi bila shaka wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania na pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, pia nimekusogezea taarifa kubwa kweli kweli ambayo inaendelea sasa hivi. Unafahamu kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika ndio inalindima kwa sasa, ukiweza kushuhudia katika vyombo vingi vya habari Afrika. Mechi kubwa ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo kwa siku ya jana kulikuwa na mtanange mwingine kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiweza kumenyana dhidi ya klabu ya National Al Ahly kutoka Cairo, Misri, ambako uliweza kushuhudia game hiyo saa 3 kamili usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Yanga wenyewe na leo wanacheza saa 3 kamili kwa masaa ya Afrika Mashariki. Lakini jana Simba ameweza kuruhusu kufungwa bao 1-0, mtanange ukiweza kumalizika pale Lupaso ambapo Simba akipoteza kwa bao 1-0. Sasa Yanga leo hii wanaingia uwanjani na wenyewe kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Taarifa kubwa ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya Dar Young African. Hapo jana uliweza kusikia taarifa kidogo ambayo ilikuwa sio njema kabisa kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya Dar Young African Miguel Gamondi, akiweza kutangaza kwamba kuna nyota takriban watano muhimu kabisa kwenye kikosi cha kwanza watakosekana. Kila mmoja na sababu zake. Kuna watu ambao wana majeruhi na kuna watu ambao wana sababu zao binafsi ambazo zitakazowafanya waweze kukosekana katika mtanange huo. Unafahamu ya kwamba Yanga kuelekea mechi ya Mamelodi walikuwa na majeruhi kadhaa ndani ya kikosi chao, akiwemo Khalid Aucho, akiwemo pia Zawadi Mauya, Shomari Kibwana na Pacome na Yao Yao. Sasa kwa jana ambapo walipokuwa wakiweza kufanya mkutano na waandishi wa habari, kocha Miguel Gamondi aliweza kutangaza ya kwamba kuna wachezaji ambao hali zao sio nzuri kwa kuweza kucheza kwenye mchezo huu, ingawa Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Dar Young African, yeye aliweza kuwahakikishia wananchi kwamba wachezaji wapo na wako freshi kwa ajili ya kuweza kucheza kandanda hilo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa taarifa Miguel Gamondi kaja kuweka utata mzito, inakuwaje tena? Inakumbukwa ya kwamba Yao Yao aliweza kupata majeraha ya kuchanika nyama za paja kwenye mtanange dhidi ya Azam FC ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC, ambapo madaktari wakasema kwamba ni 50-50, anaweza kukosekana ama akawepo, lakini alipokuja Ali Kamwe akasema kwamba anaendelea vizuri na pengine anaweza akacheza kwenye mchezo huo. Watu wakawa na imani ya kwamba atacheza. Taarifa ya kocha Anasema hayupo. Mtu mwingine ni Pacome Zouzoua. Unafahamu Pacome yeye ni miongoni mwa nyota wakubwa sana pale kwenye klabu ya Young African, na unafahamu ya kwamba aliitwa kwenye timu yake ya taifa ya Ivory Coast, ingawa hakucheza, lakini alikuwepo katika sehemu ya upande wa wachezaji wa akiba, kwamba in case ingetokea chochote basi nafasi kama ingekuwa inaruhusu kuweza kumpa nafasi angeweza kucheza. Sasa Pacome Zouzoua alirejea Tanzania akitokea kule Ivory Coast ambako timu yake bado ilikuwa na mchezo mmoja haijacheza, kwa sababu alikuwa anacheza michezo miwili miwili, mchezo mmoja alikuwa bado hawajacheza. Pacome akaweza kurudi mapema Tanzania. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuwahi kwa Pacome kurudi Tanzania ni kwa sababu zipi? Kwa sababu kama alikuwa na majeraha na kivipi sasa akaitwa timu ya taifa, na kule timu ya taifa basi si ana majeraha alishindwa kucheza, kwa nini alirudishwa Tanzania mapema kiasi hiko? Kitendo ambacho kikazua maswali mengi kweli kweli, na mpaka kocha Miguel Gamondi anasema Pacome Zouzoua hatakuwepo. Basi watu wakawa wanajiuliza inakuwaje, lakini ikumbuke kwamba hizi ni mbinu ambazo zinachezwa, sio tu mpira unachezwa ndani ya uwanja bali hata nje ya uwanja. Mara nyingine wamekuwa wakicheza gemu hizi za kuweza kuwahadaa wapinzani waweze kujua kwamba wale nyota wao ambao walikuwa wanawategemea kwamba katika michezo hii hawatokuwepo. Hivyo basi mpinzani anapata ile haueni ya nafsi, akili, kwamba akijua kwamba wale nyota leo hawatokuwepo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba unaambiwa wachezaji wote wapo kambini na wako fresh kabisa, hata wale ambao walikuwa na majeraha kama Khalid Aucho. Khalid Aucho unaambiwa sasa hivi anakula tizi kama kawaida na anaendelea na mazoezi kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa leo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo watu walikuwa wanatengenezwa kifikra waweze kujua kwamba wachezaji hawa hawapo. Lakini taarifa nyingine pia ilikuwa ni kwa golikipa Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki ambao walikuwa wameitwa kwenye timu zao za taifa, lakini hawakuoneshwa kwamba wamerudi Tanzania lini. Lakini kwa kocha Miguel Gamondi mpaka jana kufikia majira ya saa 12 za jioni waliweza kutangaza kwamba wachezaji hao hawajaweza kufika ndani ya kambi ya klabu ya Young African. Hivyo katika hesabu zake anaona kabisa hawa wachezaji hawezi kuwaweka. Jiulize tu kwa kichwa cha kawaida, yani kitu cha kawaida, jiulize kwamba Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young African GSM, wanashindwa kuweza kufanya namna kuweza kuwasogeza wachezaji hawa kambini mapema, hata kwa kuweza kuwatumia private jet ikaweza kuwadondosha pale Avic Town mapema kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Yanga walitengeneza hii kitu ionekane kama vile wachezaji wao wanaowategemea hawapo, iwe ni game ambao wataingia kinyonge, alafu mpinzani ajae moja kwa moja akijua kwamba leo anakwenda kukutana na kitonga, lakini mwisho wa siku anakutana na mlima mzito kweli kweli. Sijajua kama mbinu hii itaweza kufanya kazi kwa kile ambacho walichokifanya Young African kwa kuwadanganya wapinzani wao kama kuna wachezaji ambao hawatoanza katika mchezo. Tusubiri kuweza kuona taarifa rasmi itakuwaje. Je, tuamini kauli ya Miguel Gamondi ama tuamini haya ambayo nakwambia?